Jambo Wakenya, jina langu ni Weddy Wangoge. Leo nimefika mahali hapa tuzungumze kuhusu akili kichwani, mawazo moyoni. Akili kichwani, mawazo moyoni. Mama yangu aliwahi kuniambia kwenye maisha kuna mbinu na namna. Ikishindikana mbinu, fanya namna. Kamwe usikubali kushindwa kirahisi. Usikubali kuishi maisha yako kulingana na maono ya watu zaidi yako. Wanasema ukikubali kupokea kidogo kuliko unachostahili, utapokea kidogo zaidi kuliko ambacho ungeweza kupokea. Japo hicho unachostahili hakuna kinachoshindikana. Ikifeli mbinu, fanya namna. Waswahili wanasema ni rahisi kuomba msamaha kuliko kuomba ridhaa. Fanya jambo lako kwanza, maelezo baadaye, ila hakikisha unalifanya vizuri, kwa sababu kufanya kitu vizuri ni rahisi kuliko kutoa maelezo kwa nini umefanya kitu vibaya. Komaa, kaza, maisha hayajawahi kuwa rahisi. Kuwa mbishi kama msumari kuingia kwa nyundo kutoka kwa nyundo. Tumia kichwa kufikiria, usitumie kichwa kuwa stock ya kuhifadhia kumbukumbu tu. Tafuta maarifa na taarifa. Usikubali kuwa mzembe. Ukikutana na fursa, ichangamkie hapo hapo. Supu hunywewa ya moto. Wahenga husema ukikutana na mkubwa msalimie hapo hapo. Hakuna cha kusubiria. Na unaposhirikishwa kwa jambo muhimu, hata kama hauna nafasi, tafuta tafuta namna. Ila ukishirikishwa kwa kitu hakina maana, hata kama una nafasi, tafuta jinsi ya kuliepuka. Siamini kama Mungu alituleta duniani tuje tuteseke. Naamini Mungu alituleta duniani tuje tuenjoy maisha. Yaani tuteseke kwa haya maisha mafupi ya duniani, alafu tufike tukachomwa kwa moto wa milele. Siamini kama anaweza kuwa katili namna hivi. Tunateseka kwa sababu ya kukosa maarifa, na ndiyo maana alituhakikishia kuwa tutaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Jambo ambalo wengi wetu hatujui ni kuwa vitu vizuri kwenye maisha vina gharama kubwa. Lazima ujitolee kuvipata. Huwezi kama u mvivu wa kufikiria, na ukiona maisha yako magumu, jua huna mbinu wala namna. Ila ukweli utabaki pale pale, kila jambo gumu lina namna, wewe hujakubali kuwaza. Na sio lazima uishi kama watu wengine wanavyoishi. Wenyewe ni wenyewe na wewe ni wewe. Maisha ni kama mwendo, kila mtu ana wake, na maisha mazuri ni pale ambapo unafurahia na kuwafanya watu wengine wafurahie. Huo ndio ubinadamu. Kwa hivyo, lazima ujitolee na lazima uwe na mbinu na namna. Vinginevyo, utaona haya maisha hayana maana. Waswahili husema, tonge la mwisho hukomba mboga zote. Namalizia kwa kusema hivi, uwezo wa kutambua mema na mabaya, maarifa na taarifa, elimu ya darasani na ya mtaani, kujituma na ujasiri, nidhamu na msimamo. Hivi vyote ukivichanganya, mbinu na namna, lazima maisha yako yaende vizuri. Na lengo kuu ni kuishi vizuri, sio kuwa na kila kitu.
Kwanza huwezi ukawa na kila kitu unavyohitaji, hata ukivipata utaviweka wapi? Huna mguu, chonga mti. Umekosa lifti, panda ngazi. Kila jambo lina mbinu na namna. Ikikataa mbinu, tafuta namna.
Jina langu kawaida, Weddy wa Ngugi. Usisahau kusubscribe, like, share, comment kwenye Harcash Studios TV. Kwa heri.